Kambi ya mjeshi wa Konde Gang Rajabu Abdul almaarufu kama Harmonize inazidi kukimbiwa na machawa wake baada ya mkongwe wa Bongo Flava Hamis Baba au H Baba kumkimbia mapema wiki hii. H Baba anaungana na orodha ndefu ya machawa waliomkimbia Harmonize kuanzia Mwijaku, Mashalavu, Dr. Kumbuka, Aristote na wengineo. Kabla ya kuchukua uamuzi huo, H Baba na Mwijaku waliapa kwamba kamwe hawawezi kumsaliti Harmonize kwa kuwa ndiye msanii namba moja nchini Tanzania. Hata hivyo, imebainika kwamba mara baada ya kuondoka kwa Harmonize, wote wamekimbilia kwa Diamond Platnumz au Wasafi kwa ujumla. Kuna sababu mbalimbali zinazotajwa Harmonize kukimbiwa na machawa hao, ikiwemo ishu ya jamaa huyo kutomwaga pesa kama ilivyo kwa Diamond. Wanachofuata kwa Diamond ni pesa. Muone Juma Lokole au Isa Azam wanaendesha magari waliopewa na Diamond. Wewe ulisikia lini Harmonize amewapa chawa wake gari? Machawa wote wanamshangilia na kumpa mtu kwa sababu wanajua wanachokipata. Yule Harmonize ana mkono mfupi na wenyewe wanasema mkono mtupu haulambwi, anasema mmoja wa machawa hao. Naye Juma Lokole anasema kuwa chawa wa msanii huyo amepata ajira ya utangazaji wa Wasafi FM, kituo cha redio kinachomilikiwa na Diamond. Kwa sababu ukiwa chawa wa mtu maana yake unakuwa karibu naye. Kwa hiyo ukiwa karibu na mtu mzito kama Diamond, anakupa michongo ili akuunge mkono na kukutia nguvu. Anaangalia unaweza kufanya nini, anakuposti huko, anasema Juma Lokole. Anaendelea kwa kusema kuwa ukiwa chawa wa mtu mwenye pesa ya kukununulia bia tu hakuna faida hapo. Kuwa chawa wa mtu ambaye anaweza kukupa mchongo mmoja tu ukabadilisha maisha yako. Naye Aristote ambaye ni chawa Diamond, Irene Uwoya na Fredi Vunjabei anasema yeye ni chawa mwenye akili na mara nyingi hapendi kupewa pesa kupitia kuwa chawa, na hapo anafafanua namna anavyofaidika. Basi kama Diamond akinipa pesa sikatai, lakini mimi sio chawa wa kuombaomba pesa kwa sababu mimi